Mhashamu Baba Askofu Msaidizi, Mheshimiwa Paroko wa Parokia Mtakatifu Thomas Mtume Chanika, Paroko wa Mtakatifu wa Parokia Mtakatifu Watakatifu Joakim na Ana Zingiziwa, Waheshimiwa masista, waheshimiwa makatekista, watumishi wa altare, wageni waalikwa wote kutoka parokia mbalimbali na waamini wote kwa ujumla, tumsifu Yesu Kristu. Kristu. Basi leo ni siku kubwa kwetu na ni siku ya furaha tunaposhuhudia watoto wetu, vijana wetu kupata kipaimara. Basi nataka kuitambulisha kwenu ratiba fupi ya nini kitakachofuata baada hapa kabla ya kumaliza ibada yetu na kupata baraka za mwisho. Lakini kabla sijatambulisha, niombe kuwatangazia wote kwamba misa hii inapatikana, ipo live kupitia Tumaini Media YouTube channel yao, na marudio itakuwa ni Alhamisi saa 3 usiku kupitia kingamuzi cha Azam Channel namba 470. Lakini pia tunao Jugo Media hapa ambapo wanarusha matukio haya moja kwa moja live katika channel yao ya YouTube. Pia tunao Radio Maria wanarusha matangazo haya pamoja na matukio yote live katika ukurasa wao wa Facebook. Lakini pia katika ibada hii tunalo gazeti la Kiongozi, na hili ni gazeti la Kiongozi kutoka Baraza la Maaskofu ambalo linachukua matukio ya misa takatifu kwa ajili ya toleo lijalo. Lakini pia waamini wote kwa ujumla mnaombwa pia kutembelea ukurasa wa Mufilip Media kujionea matukio mbalimbali ya leo pale mtakapokuwa mara baada ya ibada na utakapokuwa nyumbani. Basi ratiba yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Ni tutakuwa na tukio la zawadi kwa watoto, lakini pia kutakuwa na zawadi ya kumpa baba askofu, zawadi. Tutakuwa na tukio la kumshika baba askofu mkono. Hii ni kwa waamini wote. Na baadaye tutapata neno la shukrani na mwisho kabisa baraka za mwisho na picha za pamoja. Tumsifu Yesu Kristu. Kristu. Basi niombe tuanze na tukio la zawadi. Katekista mwalimu wa watoto ataniongoza, lakini baba askofu ndio atawapa zawadi watoto hawa. Kuna zawadi kwa ajili ya watoto waliofanya vizuri wa kipaimara, lakini pia na zoezi la kupewa vyeti litafanyika hapa, na pia kutakuwa na zawadi kwa makatekista. Labda nianze katekista, niombe katekista Fidelis tuwepo pamoja wote hapa utuongeze kwa ajili ya nini kimepangwa kuanza kwanza. Vyeti vipo tayari? Vyeti, asante, kuna zawadi ya vyeti. Naomba basi vyeti vipatikane. Asante, tuna vyeti nadhani vinakaa sawa, vitapata katika utaratibu mwingine, lakini kwa sasa tuendelee na zoezi na Tukio la zawadi kwa makatekista, walimu. Hawa ni walimu waliokuwa na watoto wapatao 203 wamekuwa nao kwa kipindi cha mwaka mzima, karibu miezi 9. Basi
Katekista Fidelis.
Catechist Fidelis. Catechist wa Zingiziwa. Catechist wa Yongwe. Catechist Homboza. Catechist Msimbu. Catechist wa Kitanga. Catechist wa Kiwambe. Catechist wa Maji Chumvi.
Nashukuru sana. Basi hiyo ni zawadi kwa makatekista. Zawadi Baba Askofu. Makofi mengi jamani, makofi mengi sana. Kamati tendaji mpo tayari? Kamati tendaji kwa niaba ya parokia kwa ujumla, naomba mje na zawadi yenu hapa. Kamati tendaji chap chap. Wakati kamati tendaji inakuja na zawadi yao kwa niaba ya parokia, vigango vyote mjiandae. Vigango vyote mjiandae. Kanda kwa maana ya jumuiya zote za kanda zinazounda kanda 7. Kigango cha Mtakatifu Joseph Kotolengo Zingiziwa, Mtakatifu Petro na Paulo Yongwe, Mtakatifu Maria Immaculata Homboza na vigango wanaleta zawadi. Wakati huo vigango vikimaliza, karibuni vigango, karibuni kwa ajili ya zawadi. Jamani, makofi mengi, makofi mengi jamani. Asanteni sana. Hawa ni Maria Immaculata Homboza, karibuni sana. Na vigango vingine karibuni sana. Karibuni sana.
Karibuni sana. Kitanga nawaona, karibuni sana, asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana. Tosha, yeye aende nyuma ije itakanba. Asanteni sana. Jumuiya zote za parokia ya Mtakatifu Thomas Mtume Chanika, jumuiya zote, asanteni sana, asante sana. Jumuiya zote karibuni kwa zawadi. Jumuiya zote. Hii ni jumuiya. Jumuiya zote. Wakati jumuiya zinamalizika, basi vyama vya kitume parokia muwe tayari. Vyama vya kitume parokia, vyama vyote vya kitume parokia, kianzwa na UWAKA, WAWATA, Utoto Mtakatifu, VIWAWA na vyama vyote, Moyo Mtakatifu wa Yesu. Karibuni vyama vya kitume, vyama vya kitume vyote vya parokia. Asanteni sana. UWAKA wameongoza, wamekuwa viongozi. Asanteni sana UWAKA. Jamani, makofi mengi sana yatoke kwa. Tuunganishe hapo hapo vyama vingine vyote vya kitume vya parokia. Vyama vya kitume vyote vya parokia. Na kwa yeyote alioandaa zawadi, vikundi vilivyoandaa zawadi, basi wanaweza wakapenyezea jina nikawatambua na kuwakaribisha wakati tunaendelea na zawadi. Asanteni sana vyama vya kitume parokia. Sana. Basi niwaalike makundi yoyote yenye zawadi kwa ajili ya Baba Askofu. Makundi, nianze na makundi. Tunatambua tu uwepo wa parokia Mtakatifu Watakatifu Joakim na Ana Zingiziwa.
Natambua uwepo wao. Basi kama wana zawadi na wengine wote wenye zawadi, basi ni wakati wa zawadi kwa Baba Askofu. Karibuni, hata mtu binafsi mwenye zawadi, mtu binafsi, watu binafsi wenye zawadi, makundi, karibuni kwa zawadi kwa Baba Askofu. Asante sana, asante sana, asante sana mama. Makundi yoyote yenye zawadi tutakuwa na kumshika mkono, lakini kama kuna kundi lolote lenye zawadi basi leta. Asante sana. Watoto walikuwa wamejiandaa kwa ajili ya zawadi. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana kwa ajili ya zawadi. Asanteni sana. Basi sasa ni wakati wa waamini wote. Waamini wote, weka moja. Waamini wote kuja kumshika mkono Baba Askofu na kumtakia heri na kupata baraka kutoka kwake. Karibuni waamini wote. Karibuni waamini wote kwa ajili ya zawadi kwa Baba Askofu, na hii ni kushikana mkono, lakini tutainamiana kwa sababu ya hali ilivyo ya sasa. Hapa ni waamini wote, hata kama huna kitu chochote basi kuja kupata baraka. Baba Askofu yupo leo nasi katika parokia ya Mtakatifu Thomas Mtume Chanika. Niombe tuanze na wale walioko juu washuke vizuri, na baadaye tutafata sisi tulioko ndani. Wote hapa ni wote, kwa chochote ulichonacho kuja kumtakia heri na kupata baraka kutoka kwake. Karibuni waamini wote. Kwaya tunaomba wimbo mzuri sana wa kuwasindikiza waamini katika zoezi hili.
Tujiweke vizuri kwa ajili ya mstari na kuja kupata cheti. Tutaenda kwa utaratibu. Jamani, kwaya tuongoze katika tukio hili la watoto wetu kupata vyeti. Ni tukio muhimu kwao, ni tukio la kumbukumbu muhimu mno kwao, hasa katika siku hii ya leo wanapopata kipaimara. Naomba mtuongoze kwa wimbo mzuri na makofi pia kutoka kwa wazazi, wageni waalikwa, watoto wanapotunukiwa vyeti baada ya kuhitimisha mafundisho yao ya mwaka mzima, lakini pia wanapata daraja zuri takatifu kipaimara, sakramenti ya kipaimara. Kimya kimya, kwaya tunaomba basi angalau tupate.
Jamani, makofi mengi kwa watoto, tuwashangilie watoto.